Kuna watu juzi walikuwa wananiuliza, Mzee Atenaka una miaka mingapi? Nikamwambia mimi sasa nakimbilia miaka 62. Wakaniambia why you look so young? Nikamwambia kwa ajili ya mke wangu naishi naye vizuri. Piga makofi na vigelegele. Nilifurahi sana alipopata mchumba wake mtarajiwa ambaye anaitwa Timothy. Baba yangu mzazi anaitwa Timothy. Na mimi kama mlivyoambiwa na watoto wanne wa kike. Sasa ukubwani katika miaka 61 na mtoto tunapata mtoto wa kiume anaitwa Timothy. Wanyakyusa anasema ndaga fili ndaga na maloli. Basi Zaburi ya 133. Tazama inavyopendeza watu wakiishi kwa pamoja na kupendana. Ni kama mafuta mazuri yamwagikayo kwenye kichwa cha mtumishi wake Haruni hadi kwenye pindo lake, au ni kama umande mzuri wa Sharon unaoanguka katika ule mlima wa Sinai. Na hapo ndio Bwana anapoonekana. Haleluya! Bwana asifiwe. Nani wanataka kuokoka leo? Nani? Haleluya, haleluya.
Washangilieni wazazi jamani. Opa opa. Hey. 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 Twende. Ah. Ah. Twende. Ah. Mzee, tetema sasa. Atenaka, tetema. Hey, atenaka, tetema. Atenaka, tetema. Atenaka. Wanakuja kumsaidia mzee kukanyaga sasa. Asante.
Wimbo mzuri kabisa unaosema mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipenda. DJ, tuongoze katika wimbo huo. Alafu tukiwa na kushika vitambaa vyetu vyeupe mkononi huku tunapunga. DJ, vitambaa vyeupe vimepewa zawadi. Hebu kila mtu ashike kitambaa chake cheupe. Kitambaa cheupe shika mkononi. Wanapokaa wakipendana sana. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Na simama juu. Wakipatana, wakwe zetu simama juu. Wakipendana. Vigelegele na makofi. Nzuri umeshaboshaba niko na Mungu abariki ndugu niko. Basi tukae makofi na vigelegele. Yote haya ni kwa ajili ya shangwe, kwa ajili ya Kilave, usiku wa Kilave. Nadhani nimalize hapo. Gara B, nisikuchoshe. Karibu sana.
Jamani, ingekuwa na uwezekano mzee shughuli angeifanya mwenyewe hiyo. Pigeni makofi ya kutosha. Baba, naomba uende ukaketi. DJ urudishe jamani. Hey. Ha, hey.